Sasa nirudi tena nyuma vile vile, sababu leo nakusudia ni historia ambayo unatakiwa, kwa sababu yote haya leo tutayafahamu vizuri kwa kurudi katika hizi historia za hapa na pale. Dola hii ya Marekani imeingia katika vita vinne vingi, lakini nakusudia vita vinne ambavyo vinahusiana na hizi habari ninazozizungumzia hivi sasa, baada ya vita vya dunia. Vita vya kwanza walivyopigana Waamerika ni vita vya Vietnam. Nianzie pale. Walikwenda Vietnam Waamerika kama wavamizi mwaka 1965 mpaka mwaka 1973, takriban miaka 8 9 hivi. Wakaenda wakafanya walichokifanya, dunia mzima inajua. Waliua vibaya sana pale, na wao vile vile waliuawa. Walitumia pesa nyingi sana, zinakadiriwa wakati huo pesa walizotumia ni zaidi ya trillion dollars wakati huo. Na dunia mzima ilikasirika sana jinsi jeshi la Amerika lilivyokwenda pale na kufanya yale waliokuwa wakiyafanya, yani walikuwa wanaua ovyo sana. Walichokwenda kukifanya pale ni kutaka, walichokuwa wanakisema, kuiunganisha ile Vietnam ambayo sehemu ya kaskazini imechukuliwa na Wasoviet, wao wanataka kwenda kuiunganisha iwe Vietnam moja. Waunganishaji wanaopenda umoja, kurudisha iwe nchi moja, lakini wametoka bado lengo lao halikufika. Waamerika wenyewe wakawa wanajiuliza, kwa hivyo sisi tungekwenda Vietnam tungekwenda kufanya nini? Na matokeo yake ni kwamba Waamerika walishindwa kwenye vita hivyo, na kila mmoja analijua hili. Hivi ni vita vya kwanza. Vita vya pili, mwaka 1993 jeshi hili la Amerika likaja hapa jiranini tu basi, Somalia. Likaja Somalia hapa. Wakati wa Somalia vita vikali sana. Somalia wakati huo wanapigana wao kwa wao. Wao wakaja wanataka kuunga mkono upande mmoja dhidi ya upande mwingine. Wasomalia wakakaa pamoja wakasema, sisi Wasomali sisi kitu kimoja, huyu ndiye adui. Kwa hivyo wote wakashikana wakapambana na Amerika. Amerika wakapigwa, wakaangushwa chini, wakachukua maamuzi ya kutoka mbio. Vita vya pili. Naam. Walivyoona vile wakaona hapakaliki hapa. Hivi vya pili. Vita vya tatu ndio hivyo 2001 walipokwenda Afghanistan kwa ajili ya kuwatoa Taliban. Leo miaka 20 baadaye Taliban wamerudi. Kwa hivyo wameshindwa. Vita vya nne 2003, yani miaka miwili baada ya kwenda kuvamia Afghanistan, walikwenda kuvamia Iraq kwa ajili ya kwenda kutoa serikali ya Saddam Hussein wakati ule, na kwa ajili ya kwenda kuweka nidhamu ya demokrasia itakayokuwa na itakayopigwa mfano katika Mashariki ya Kati, na kuleta amani pamoja na kuleta yani maisha mazuri. Kwa hivyo wamekwenda Afghanistan, Iraq. Nafikiri sote tunafahamu nini walichokifanya kule. La kumtoa Saddam walifanikiwa hilo, na kumuua wakamuua, lakini baada ya hapo mengine yote kila mmoja anayafahamu. Mwaka juzi wakachukua maamuzi, au miaka mitatu nyuma, kwamba wanaondoka Iraq. Kwa hivyo wameondoka, hawako tena. Nchi ya Iraq wameisambaratisha, wameichafua, wameivuruga. Kwa hivyo kama walikwenda kwa lengo au kwa malengo waliotaja, basi wameshindwa. Kwa hivyo hivi ni vita vinne tu vya haraka haraka, sikutaka kurudi nyuma tena zaidi. Lakini ni kwamba kwenye vita vyote vinne hivi ambavyo Amerika wamekwenda kupigana wameshindwa. Na hii inaonyesha kwamba kumbe hii dhana tulionayo sisi ya kwamba Amerika ni superpower, anatisha, anaogopesha, yani anachotaka anapata, kumbe hii dhana sio dhana sahihi. Amerika pia inaweza ikashindwa. Na ikiwa Amerika imeweza kushindwa kwenye vita vinne hivi vya haraka haraka tu, na sijataja vita vya Korea, basi ni wazi kwamba kinachomsubiri Amerika mbele huko hakitokuwa ni tofauti sana Na kilichomkuta Soviet Union mwaka 1990.